Wanataka kuwaona, wasikie mnaimbaje, wanabarikiwa na wanaenda nyumbani. So wakati kwaya inaimba, mwingine anatorokea huko, mwingine huko, mwingine huko, haileti picha nzuri. Kwaya wakuwe na uniform na wawe na mahali yao special ya kufanya nini. Si mungependa, wangapi wangependa kuona kwaya ikiwa hapa iwe special na iwe na uniform, ikisimama inaonekana? Mumeumbwa. Nikimaliza, kwa majina naitwa Joel Momanyi Mugaka, sio Joko, mshiriki wa Ruai South. Nikiwa mshiriki wa huko, mimi ni mwanakwaya pia, napenda kuimba sana. Kwa hivyo siku ya leo tutege sikio kabisa, ni ujumbe gani Mungu anataka tupate? Roho Mtakatifu, kiongozi kamili, utushike mkono tuliokasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, tusafiri fuata naongoza nyumbani. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, ni saa ya pekee tumekuja kama watoto wako wenye kiu, wenye njaa na wenye shida nyingi. Naomba ushuke, fanye kikao pamoja nasi, utufundishe na utuelimishe katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Nani amewahi mahali? Kumbe niko na marafiki moja, mbili, tatu. Hata wengine wako wengi. Kumbe ni wengi, eh? Huyu ndio nimezoea sana, anaitwa Eric Sunda. Tulikuwa naye mahali pamoja huko sehemu ya Embakasi. Tulikuwa na waimbaji pamoja na nimefurahi sana sababu nilimpata hapa baada anafanya nini? Anaimba. Salimia watu kwa niaba ya wote wenye wanajua.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath.
Asante sana. Nilipofika hapa asubuhi nilipata rafiki mmoja na akaniambia yeye amekubali kuwa rafiki yangu, acha anisalimie. Anaitwa Yashmin. Ako wapi Yashmin? Walikuwa na enjoy. Wapi Yashmin? Yashmin, eh. Ako wapi? Walikuwa na enjoy. Basi yule salimia hawa. Ambia happy Sabbath. Wasalimie, muitikie tafadhali. Sema happy day. Good girl. Huyo msichana ndiye alinikaribisha hapa. Mnamwambia abarikiwe. Basi asante. Wacha turudi sasa katika mada ya leo. Tusikie ni Mungu anataka kwetu. Hii dunia wapendwa ni mbaya. Dunia hii ni mbaya kabisa. Kila siku mambo yale ambayo yanatangazwa ni mambo mabaya. Jana Embakasi mliona, mlisikia kwa news, kuliamka na sad news. Watu waliingia, mwenye alitoka mahali alitoka kazi yake, akaingia kwake, akaoga, akakula, akaingia kwa nyumba na watoto wake. All of a sudden, shetani akanyemelea mahali. Ndio muone shetani ni mbaya sana. Akalipua gas, gasi ikafura ikaingia kwa manyumba ya watu, ikachoma watu, watu zaidi ya 300 sasa wako wapi? Hospitali.
Wengine walikufa. Mtu anakufa kabla hajapanga kufa. Dunia ni mbaya. Kwa hivyo hata wewe ukikaa hapa utakufa. Hata mimi ambaye nimesimama hapa nitafanya nini? Nitakufa. Lakini kabla ukufe utoke duniani, lengo lako ni gani? Tunataka kuonga, ukiwa uko hai lazima uwe na lengo. Na lengo ni lipi? Lazima uwe na lengo. Ningependa msomaji yako wapi? Anifungulie kitabu ya Mathayo 10:27. Lengo kama wewe ambaye uko hai ni lipi? Lengo lako ni gani? Mwenye amefika pale anisomee. Mathayo 10:27.
Jihadharini na wanadamu.
I'm sorry, Luka 10:27. Luka ni 10:27.
10:27 Luka.
Yes.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
mpende Bwana Mungu wako.
Tuende pole pole. Akajibu na akasema,
Mpende Bwana Mungu wako.
Pole pole, tulia. Akajibu na akasema, mpende nani?
Mungu wako.
Mjibu nani? Mpende nani?
Bwana Mungu wako.
Yaani lengo duniani, ile kitu unaweza fanya kabisa kutisha wanaume wengine ama wanawake wengine ni kumpenda nani? Mungu. Na huyo ndio tunataka kuongelea ujumbe wake kuhusu yeye. Hakuna kitu unaweza fanya duniani ukastua watu. Ati umejenga ghorofa, ati sasa wewe umeshinda watu. Ati umevaa kiatu mrefu unatembelea juu. Lakini lengo ni kumpenda nani? Endelea msomaji.
Kwa moyo wako wote,
Umpende Mungu wako kwa moyo wako
wote,
Endelea.
Na kwa roho yako yote, yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Kwa roho yako Yes. Wachia hapo kwanza. Lengo duniani ukiwa bado ungali hai ni kumpenda nani? Mungu. Lengo wewe ukiwa ungali hai ni kumpenda Mungu. Na kumpenda Mungu ni kuacha vyote. Penda Mungu peke yake. Lengo dunia, hata naambianga watoto saa ingine, wacha kutoka barabarani unaenda kutembea ovyo ovyo, enda mahali ukiwa na lengo. Mama unapata hapo sokoni. Kazi yenu kuangalia nguo kutoka pande mahali wanatangaza kamera, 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 kamera mpaka pande. Maana hata shilingi 10 ya kununua nguo. Uwe na lengo. Enda mahali na purpose. Lengo mwanadamu ambaye ako hai ni kumpenda nani? Mungu. Pata mtu unatoka unaenda kwa mtu bure. Mama anachomoka anaingia kwa fulani asubuhi, hajapigiwa simu, hajaitwa. Oh, nani Grace, hebu kuja nikuchekeshe. Nani amekwambia Grace anataka kucheka asubuhi? Enda mahali na nini? Lengo. Na lengo kama mwanadamu ni kumpenda nani? Mungu. Malizia mwalimu.
Na jirani yako kama nafsi yako.
Hebu salimia mwenzako. Muulize unanipenda? Muulize kama, hebu muulize unanipenda? Na kama hakupendi mwambie hebu nipende na mimi. Lengo ni kumpenda nani? Mungu na jirani yako kama nafsi yako. Alafu unashangaa, unajua upendo unakata cross. Upendo unaanzia kwa baba, inaenda kwa mama, kwa watoto. Ikimalizikia kwa nyumba inaenda kwa majirani. Sasa wacha niwaambie, kuna saa ukiingia manyumba zingine sio za Waadventista, unajua Waadventista ni wazuri. Yaani utapata mzee apendani na mama, mama pendi wa mzee, Watoto, yaani nchi inakaa hivi. Mzee akiingia kwa nyumba, ugali ni kivyake, anakulia pengine kwa bedroom na anakula kama tai mzima. Mama anakulia jikoni na anaosha vyombo vyote, mzee akiingia anaambia hakuna lunch. Na kuna kitu nilikuja kugundua siku nyingine nikiwa naenda soko, nishangaa mama anaweza kuamua akusengenye mzee kutoka nyumbani mpaka sokoni. Fika mahali pengine naambia, "Hey, BCA, haki ya Mungu mzee, niko na mzee yaani akipiga kelele anapiga kama radio somi imewekwa betri mpya." Naenda kidogo nasimama naambia, "Unaona pale, unaona ng'ambo ile? Kama singekataa huko ningekuwa kwangu." Yaani nani nateseka? Nateseka. Yaani hii upendo ni ajabu. Tumeambiwa upende jirani yako kama nafsi yako. Upende Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Kile kitu unafanya, naangalia Mungu. Chochote chenye unafanya ni Mungu. Methali 8:17. Methali 8:17 inasemaje, msomaji?
17.
8:17 Methali.
Nawapenda wale wanipendao,
Mungu anasema anawapenda wale wampendao.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mungekuwa mmesikia ni nini Biblia imesema, mungesemaje? Yaani Mungu anapenda wale ambao wanampenda. Hebu uliza jirani yako, unapenda Mungu? Haya. Baadaye kuna swali niliulizanga hapa. Mungu anasema mimi Mungu nawapenda wale ambao wanafanya nini? Wenye hawampendi Mungu anawachukia. Wewe unapenda wale tu wanakupenda. Sababu Mungu amespecial anasema mimi nawapenda wale wanaonipenda na wenye hawampendi. Alafu kuongeza chini anasema namna gani? Na wenye wananitafuta kwa bidii. By the way, unajua kitu inaitwa bidii? Bidii ni ngumu sana kwa wengine. Napitanga saa nyingine nikitoka kazini nikifika pale town saa moja jioni. Hapo City Center unapata kuna watu wamemwaga nguo, mwingine anauza viatu nini na wako na bidii. Mia, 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 mwingine 50, 50. So, yaani kila mtu ako na bidii. Analenga nini? Pesa. Anasema namna gani? Nawapenda wale wanipendao na wenye wananitafuta kwa bidii. Wale wanamtafuta Mungu kwa bidii. Hao ndio Mungu anataka. Fanya bidii vile mzee ulifanya bidii mpaka ukapata mke. Ulikuwa akikwambia ukuje kwetu saa 8, unakuja mapema saa 5 umefika. Unangojea sababu unajua saa zingine mambo yanaweza kubadilika. Mama alikuwa akiambiwa Sunday by saa 10 hivi saa 9 ufike kwenu Tabo, anaingia saa 3 asubuhi sababu mapema ndio nini? Pesa. Fanya bidii kumtafuta Mungu vile wengine mnafanyanga bidii kuandika message kwa darling, babe, take care. Babe, I love you. Yaani pepo inapendwa, yaani ni pepo. Take care. Fanya bidii kumtafuta Mungu vile unafanya bidii ukiamka asubuhi kila siku kwenda kazini asubuhi na mapema. Utafute Mungu. Hii upendo ni ajabu. Unajua upendo inaweza amua ufanye chochote. Mzee mmoja huko kwetu Kisii alikuwa anapenda mke wake, lakini yeye alikuwa mlevi. Sasa siku moja alikuwa anapenda kuwapiga sana, anapiga mke wake, anapiga, wanakimbishana kama amelewa. Mama akamwambia, wewe mzee, sikiliza, siku moja nikiamua nitoke hii mlango hutaniona. Akamwambia, si uende, umechelewa.
Akamfuruga furuga sababu alikuwa na mbuzi na ng'ombe. Mama akaamua anachomoka, akaenda watoto wote. Mzee akawa anaenda, alikuwa hajui ataanzia wapi kupika ng'ombe, mbuzi, kuku. Akienda kwa boma ya mtu kuomba chakula, wanaambia si ulifukuza wako, nenda ulete wako akupikie. Kitu ikamkumbusha siku moja njaa ilikuwa imemnyorosha. Akasema kumbe afadhali watu wangu warudi. Akatuma maneno akaambia mama, si ungerudi? Akamwambia mimi nitarudi kwa boma yako kama wewe umeenda wapi? Kaburini. Upendo. Sasa mzee siku moja akafikiria, akasema hii mama atarudi, lazima ni apply kitu ya aibu, lakini ndani yake iwe na upendo, nimrudishe. Akaenda akasunguka sunguka, akatafuta kadogi, akapiga rungu akaua, akachukua akaweka kwa gunia, akaenda naye kwa nyumba. Angalia angalia, akafunga mlango, akafungia kuku ndani, mbuzi, kila ng'ombe. Na huwa anakunywanga akitokea chini anaimbaimba. Sasa siku hiyo hakuimbaimba, alinyamaza, akalala. Baada ya siku mbili tatu, mnafikiri ile mbwa ni nini ilikuwa inafanya inasikika ile hiyo? Ufundo imenuka. Watu wakipita karibu na njia anasema kuna kitu inanuka hapa. Wakaambiana. Na wakakumbuka na kweli si hapa ni kwa fulani na siku mbili tatu hatujamuona. Akasema ni kama siku nne. Hapana, wakaitana kikao. Kwenda kwa kubisha mzee fulani fulani, hakuna mtu anaongea. Naye ameingia kwa nyumba amelala na anasikia wanagonga tu, na akasema nyinyi kongeni, mwenye nataka ni mke wangu akuje. Wakabomoa nyumba, kuingia tu hivi mapua akasema huyo alikufa kitambo. Watu wakakaa mbali, wakasema sasa tuma maneno iende kwa kina bibi. Mambo ilipofika huko, mama alikuwa na kuna ile wanaita enchagua, yaani wimbi. Alikuja kama amefunika kitambaa kwa na hana viatu. Kukaribia watu wamejaa nje mpaka wameita hata karibu polisi wakuja, wameenda kutafuta gari sababu ni sawa. Kukaribia akarusha nduru moja, unajua Wakisii wanajua kurusha. Haikosawatika. Mzee akasema sasa hapo tik tik yako lazima ikuje. Akajua yangu imefika. Sasa sikuwa ninapiga piga kelele hapa nje, hiyo waachana naye. Hiyo alipokaribia akaongeza tena, na kiko sendare ndani na naishi nje. Yeye ndani anasikia tu. Na hapa nje wanasema ndiye anatupigia nduru saa hii. Wakati alienda akaacha akifanya nini? Akifa. Sababu yake tutaona vile ataishi. Tutamuona wanasonga kando. Upendo. Mama kufika pale akang'ang'ana, akalialia, akachoka. Akafikia uamuzi, sasa niingie ndani nione kama mzee kweli alienda. Akaenda na watu wamejaa nje, akina machifu, watu wamejaa. Unajua kama mtu akifa watu wanajaa. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa kitanda. Akalia muganda ngakiwono ngakindare. Mzee akafungua akamwambia, mama, niko sijaenda, niko. Mama akamwambia, wewe nani ungengoja? Ungengoja? Nani anaweza kuoja marehemu? Hakuna. Waliona mama alichomoka kwenda nje, na kwanza alikuwa mnono, ameenda kama ndege. Hata Kipchoge siku hiyo angetolewa mahali ambiwe fuata huyu mama, angeona moshi. Upendo. Unaweza amua ufanye kitu ya aibu sababu ya nini? Upendo, love. Yaani Yesu aliamua akashuka na akawekwa msalabani sababu alikupenda nini? Kwa jinsi gani Mungu alitupenda nini? Ili yeyote whoever believe in him shall not do what? Perish. Mama alirudi kwake. Mzee siku hizi ni mzee wa kanisa na ako mpaka tunamjuanga mzee fulani alifanya kituko ya ajabu, lakini familia ilirudi na inakaa sawa. Upende jirani yako kama nani? Nafsi yako. Wacha nikwambie wazee. Wazee hamjambo. Naona wamama.
Hakuna mahali wameandikiwa kuwafikiria wapende. Ni nyinyi muwapende. Siku moja kwangu nimepewa ni huko sehemu ya Eldoret. Nilikuwa nimepewa nafasi sasa tuende kutembesha wageni. Kaambia mama, watoto asubuhi, piga kaugali kidogo tukule tuende. Sema si mnaenda kila mahali kaambia unajua hapa ni safi, tunapanda milima nini nini, kitambo tuzunguke manyumba, kwa tumesikia njaa. Tafadhali wewe pika. Sema sasa wewe unaniambia nipike ugali na unajua mboga hakuna. Wacha niwaambie wazee, usilete wageni nyumbani kama unajua utamwambia nani? Hey, hey, wamama uleta wageni na utamwambia hey, mnaendanga huko ndani, unamwambia mama nani, si ungepika kitu, anakuambia uliniambia. Naambia si uongee pole pole, niongee pole pole, leo watajua. Mimi nikamwambia tafadhali, akakimbia kwa jirani, anapiga kelele na akakimbia kwa jirani, akaomba mboga kidogo hivi, akakuja akakatakata haraka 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 haraka, akaweka kwa moto na ugali imeiva, akapika haraka. Lakini ukirudi pale, unajua hapa kwa meza wasee tunakujanga vizuri, unatuliza wageni, unacheki weta, unaangalia angalia, unawaambia hapa kwetu ni kuzuri, karibuni sana, feel at home. Ukienda huko nyumbani jikoni unapokea mishale mishale, ukikuja unatoa moshi, unaambia bwana tafadhali hapa ni ya huko nyuma ni kubaya, lakini hapa najaribu kufanya nini? Kufunika. Wacha ugali akaleta kwa meza, akaleta maji tukanawa, akawa amewacha mboga ikiendelea kuiva. Nilikuwa na kamsichana kadogo kama haka, kakaona vile mama anawekanga chumvi, kakabeba ile kitu ya chumvi na kakamwaga yote. Alafu wewe mama utafanyaje? Na ulikuwa na hasira kwanza, hukutaka kupika. Alileta na hasira akasema sasa mkuleni hivyo, na akaweka hapo na akaenda kwa jirani. Mimi kugundua chumvi hapa ni kubaya. Kitu kaniambia upendo hufunika wingi wa dhambi. Makosa mingi upendo inafanya nini? Mimi nikajaribu kuonja, hapana, hapa ni kubaya. Nikaitana. Akakuja nikamwambia tusaidie chumvi. Akatuletea chumvi na sahani akaweka hapa na akaenda. Mimi nikaona hii kitu nitafanya, nichukue. Nikaongeza mboga yangu chumvi. Nikaomba, nikaambia kila mtu nikamkatia ugali, nikaambia wase tukule. Sasa mimi nakula nikipima watu uso, nikaona uso zimebadilika, nikamwambia simuongeze chumvi, wakasema iko sawa, lakini ilikuwa sawa. Hakuna. Walinyorosha ugali kubwa, mboga kidogo, na hata mboga mingi zingine hata ni kama walikuwa wengine walikuwa wanaomba maji waongezee. Nikashindwa maji siku hiyo, niliona maji ilikuwa mingi iliisha kwa meza. Nilijua kwa nini huyu mke ni wangu, huyu mtoto ni wangu. Hawa wenye wako kwa meza wakule ugali sababu wanaenda. Si wanaenda kwao. Kama hakuli chumvi nyingi aenda akule kwake. Kwangu tunakulanga namna hiyo. Upendo ni kitu ya maana kwa watu wa Mungu. Mpendane nyinyi kwa nyinyi. Na ufanye bidii kukaa na amani na watu. Aprili 12:14, Waebrania 14, 12:14. Waebrania 12:14 nasemaje?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Wewe ambaye ni Mkristo sasa unaambiwa tafuta kwa bidii kukaa na amani na watu
wote, na huo ndio utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Kama mungesikia hiyo mungesemaje? Yes. Tafuta kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Najua kuna wengine kukaa na amani ni kitu gumu, especially kama Nairobi kwa maploti. Wacha ifike saa ya maji, ati maji inachotwa. Haki ya Mungu. Wamama wanajua kuchota maji. Atalete mpaka vikombe, mpaka masufuria, achote yote, na wengine wanaangalia. Mpaka sasa wengine wanamjua, wachana na huyu. Na ukijaribu ile neno atakupea ni ajabu. Wengine wametangaza watoto hata hawezi enda kwa jirani. Hata saa zile Kama huko kwetu reserve tulikuwa na katasango kwenda kwa, kuna wamama wengine tulikuwa na usiende kwa fulani ako na hivi mbili hivi. Sasa umeambiwa unaenda huko unapata wanapika. Unaambia hata kama mama mia nikataza wewe niwekee ugali haraka haraka. Unapiga haraka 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 haraka, unajaza kwa tumbo, unaenda nyumbani unapangusa mdomo. Ukifika huko ukiuliza, umekula bado? Lakini ugali kwa wapi? Kwa tumbo. Fanyeni bidii kukaa na amani na watu wote. Hiyo ndio Biblia inasema. Tutafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Kwa hivyo ambia mwenzako kwamba jaribu kukaa amani na mimi. Nipe morembe, ng'ombe rembe. Ambia jirani hapo, ng'ombe rembe. Ambia yeye ng'ombe rembe. Yes. Wewe pe huyu amani, huyu akupa amani. Alafu najua kuna wengine wanapenda kuchukia watu. 17, 19, 17 Walawi. Hii chuki. Atukiona fulani, ukiona fulani tu, sikia mtu anasema, yaani wewe utokee tu, mimi nikanyaga mbinguni, nikuone, mimi nashuka. Utapitia wapi kwanza kuenda hapo ndio ushuke? Nasemaje?
Walawi chapter
Walawi 19, 17.
19:17 inasema, usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Ndio hiyo. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake.
Lakini ukiona anaenda kombo, mkemee. Mkemee kabisa. Mwambie, wewe ndugu yangu unafanya makosa. Ili usibebe dhambi za nani? Zake. Ukae na amani na watu wote na ukemee ndugu yako mwenye unaona anapotea. Uwapende. Penda wengine. Zaidi ya yote umpende Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Hiyo upendo ni ajabu. Kuna mzee mmoja siku moja waliambiana na mke wake, sababu tunapendana sana, tunataka tukaange kama chanda na pete. Usikae mbali na mimi na mimi sikae mbali na wewe. Tukienda sokoni kama umeenda huku, lakini saa 12 tuwe tumefika nyumbani. Tushughulike saa 2 mlango imefungwa na hakuna kufungulia mwingine. Wakafanya mapatano. Walipoelewana, sasa siku moja baada ya usiku, mama akatoka na mtoto, kamtoto kadogo, akaenda. Akachelewa. Mvua ikanyesha mahali, akachelewa kabisa. Mvua iliponyesha, mtoni ikajaa, akashindwa kuvuka. Simu hazikuwa. Mzee akaingia nyumbani mapema. Saa 12, saa 1, saa 2, akafunga mlango. Sababu sheria ya nyumba inasema saa 2 mlango imefungwa na hakuna kufungua. Kufungua. Mama akangoja ikafika saa 4. Maji ikapungua pungua, akakuja na mtoto, lakini sasa anakuja na uoga. Sababu yeye kwa mawazo anajua waliweka sheria kwa nyumba kwamba saa 2 mtu ako wapi? Kwa nyumba. Alipofika mama akabisha mlango. Kong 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 kong. Mzee akauliza kutoka kwa nyumba, ni nani? Mama akasema, ni mimi. Unatoka wapi? Nilitoroka mahali pale. Ah, sheria inasemaje? Saa 2. Basi. Kwa hivyo rudi mahali unatoka. Mama akajaribu kupembeleza mzee sana amfungulie. Mzee akamwambia, sisi tulipitisha sheria na tulimaliza, mlango imefungwa. Hii ni saa 4 inaelekea saa 5. Mama akajaribu kupiga hesabu, naenda kwa nani kuamsha saa hii usiku. Akasema kama imeshindikana, nimepembeleza ais. Sasa nitumikie nguvu. Akamwambia, wewe mzee, utafungua ama nigonge ile mlango niingie ndani? Na mama mwenye anasema agonge kama mlango aingie ndani, ukimpima mwenyewe na mlango ni ya chuma, hata tunashindwa huyu atagongaje. Mzee akamwambia gonga. Na tutisha Hapa ati wewe unajua kugonga mlango. Gonga. Nigonge mlango. Gonga. Akajaribu kugonga. Nigonge. Mwambia gonga, lakini kufungua sifungui. Mama akaona imegonga tu. Akaona sasa ile kitu imebaki ni kutumikia akili. Alikuwa na kisima pande ile hivi karibu na dirisha kando nje ya maji. Akaambia sasa sikia, nimekupa last warning. Ufungue ama tuingie kwa kisima sasa tusahau maisha yetu. Kaambie sifungui, fanya vile unataka. Okay. Mama akamwambia nimekupa mpaka mara 5. Nikisabua mpaka 5 utatusikia ndani ya kisima tu cho, na kwanza mvua imenyesha, maji imejaa. Utusahau katika maisha yetu sababu unataka kukaa peke yako. Akamwambia umechelewa, ungekuwa umefanya. Ndio. Utafungua ama ufungui? 1. Akamwambia sifungui. 2. Utafungua ama kwa kisima? Sifungui. 3. Wewe mzee, nakwambia utafungua ama tuingie kwa sasa. 4. Akamwambia umechelewa. 5. Mama akaenda kwa kisima akasema sasa mzee amesema 5, kweli kisima inawezekana? Hii sasa ni kubaya. Akamwambia mzee, nirudie. Akamwambia hata nataka kusikia tu uko ndani. Mzee ameweka, unajua ni dirisha ni ile ya mbao. Huwezi fungua uone nje lakini unasikia. Mama akazunguka akatafuta kisi kingine kubwa. Akainua juu. Akarusha kwa maji ndani. Akapiga kanuru moja. Akashuka. Akashika mdomo na akazunguka nyuma. Mzee kusikiza akasema ni kweli kuna kitu imeingia ndani ya maji. Unajua roho kuna saa ingine roho ikubali. Akachomoka mbio na kabisa na kinyasa mpaka kwa kisima. Kumulika ndani hivi na katochi akaona maji inafanya fanya hivi. Akasema kweli wameenda. Akajaribu kuangalia vile maji na Yesu. Kwanza alikuwa mnono. Hawezi ingia na ni muoga. Na alikuwa na sauti akasema, Uwe. Watu wanasema kwani leo kuna nini? Nani amenyorosha kiboko? Uwe, majirani kimbia mnisaidie. Oh. Ah, majirani kimbia, mambo yameharibika. Majirani kimbia, mambo yameharibika. Watu wakasema inaonekana fulani leo hajaipiga nduru. Na unajua kuna mtu kwa area kama hajaipiga nduru akipiga siku moja watu wanakuja mbio haraka, kwani kuna nini? Watu wakatokea nini? Ako ndani ya kisima. Maexpert wacha waingie ndani haraka haraka, wakazunguka zunguka, wakatafuta masaa 2, hakuna mtu. Wakachomoka nje. Wakamwambia mzee, sikiza, hatutaki mchezo. Nasema mama ako wapi? Mama yake mama yuko ndani ya kisima. Tunataka mama na mtoto, sisi tumeenda. Watu wakaenda moja kwa moja, akabaki peke yake. Mzee akapiga hapa hesabu, akafikiria sasa nimekosa usaidizi kwa hao, nitafanya nini? Inaelekea saa 7 ya usiku. Ni 12. Na mama vile aliona ameenda, unajua yeye alizunguka kwa nyumba na akaingia akafunga. Mzee baridi ikamnyorosha akasema sasa wacha niende kwa nyumba nichukue koti, mimi nikifikiria fikiria mahali watu wameenda. Sababu akili yake vile walikuwa na communicate ilimalizia wapi? Kwa kisima. Yeye anaamini wako pale, lakini sababu maji ni mingi ni kama wamezama chini kabisa, na ilikuwa kisima mrefu. Kwenda kufungua mlango akapata Javi, akakonga, akasikia nani? Ati mimi. Unatoka wapi? Kwa kisima. Tulisema kuingia kwa nyumba ni saa ngapi? Saa 2. Hii dunia. Ungefanyaje mzee? Ungeanzia wapi? Penda jirani yako kama nani? Nafsi yako. Ukipenda jirani yako huwezi muua. Ukipenda jirani yako huwezi muibia. Ukipenda jirani yako huwezi nyemelea kwake. Kuna ile kisa mliona ilikuwa kwa magazeti ilisumbua sana. Mzee anafanya kazi Nairobi, mama anafanya kazi Eldoret. Mama alikuwa anaishi Eldoret. Sababu hii mambo ya maisha na watchman, Iliharibika, tuliona milango iliungua, watchman ameshikwa amewekwa ndani. Kwani yeye ndiye alichoma? Sio saa ingine polisi, saa ingine polisi kama mko hapa, hurumianga watu. Yeye ni mlinzi. Pale ndani kumelipuka, unakamata watchman. Sasa watchman alishikwa akaweka sela. Nyumbani hawajui, mama hajui. Mama ile alingoja mwezi moja, mbili, tatu, mwaka imekwisha, mtu hajaionekana. Mwaka mbili, tatu, nne. Mama kaamua kutafuta changili nyingine hii ikujanga tu isaidiange boma. Kaenda akashikana changili nyingine mbili. Moja ni mwalimu, nyingine ni polisi. Kama Mungu amekupa jana na hukuitumikia vizuri, amekupa na leo na hujatumikia vizuri, kwa nini unataka kesho? Mtafute Mungu kwa bidii. Yule jamaa, mama alifika siku moja akaweka watoto waende nyumbani, akaalika mwalimu. Mwalimu akaenda akafanya shopping, akakuja jioni akaingia kwake. Wakapika samaki, akapika ugali na chapo zilikuwa zimepikwa. Na hii nyumba ni ya rumu mbili, iko na dirisha mbili na mlango moja. Dirisha imewekwa waya mesh, moja huko ndani na ingine hapa. Kwa amewacha chini. Samaki imeisha, ugali imeisha, iko hapa. Kumbe jamaa amemaliza kifungo, amewachiliwa. Naye amepanda gari, ameshuka area. Mvua ilikuwa imenyesha, naye amekuja pole pole sasa na uoga, ajui kwake iko ama ilihama. Pendo ni kitu tofauti. Alipokuwa ameenda kukaribia, akapisha hodi. Unajua hata Yesu siku atakapokuja hamtajua. Mtasikia tu amefika, mnaanza kukimbia. Mama akasikiliza vizuri, unajua yako ni yako. Hodi mama nani? Ni nani? Ni papa nani? Akaambia mwalimu, hapa sasa mambo ni mangapi? Kumeharibika. Amefika. Sasa kwanza tutafute option. Plan B. Mama sababu ni mwerevu na mlango alikuwa amefunga, na huyu amepisha na akasonga nyuma. Na uzuri alikuwa anaongea. Kajaribu kupima ile kiti iko hapa ni kwa sofa set, hata akiingia hapa ndani hii mzee ni mnono hawezi tosha. Akiingia huko ndani huyu anaweza kuja hata mpate huko, sasa ni kubaya. Hapa hakuna mahali anaweza jificha. The only option kulikuwa na chambi. Akaambia tafadhali, sasa hapa ni kati ya wewe na maisha yako. Mtakubaliana na chambi, muelewane na chambi. Nikukunjie kwa chambi, usimame kwa ukuta kama miti. Akamkunja, akaenda akauliza ni nani lakini? Najua sauti zinafanana. Akaambia bana mama nani ni mimi. Oh, karibu sana. Akasema ulikuwa umeenda wapi? Wacha tu. Nilishikwa. Nimekaa jela. Vile kula hakuna masimu, nimekosa hata mtu wa kutuma nyumbani awaambie. Lakini Mungu amenifungulia nimekuja. Ah, pole sana. Karibu sasa. Akampa kiti akae, na alikuwa anakabeba bag. Ilikuwa hii mabeba bag ya zamani, nyingine green, nyingine black, nyingine ya green. Alikuwa anakabeba bag ya green na kanguo mbili. Sasa pole sana. Utaoga. Mama akatuma akili, ni mtuma aende aoge kwa bafu, hii changili iende. Mzee akamwambia hata ni baridi sana sababu mvua imeninyorosha. Sitaoga saa hii, wacha nioge kwanza. Plani A ikafanya nini? Kaanguka. Akamwambia na watoto wako wapi? Akasema hata wamekuwa wakubwa, walienda kwa shows, wamepiga ugali mingi. Nilikuwa nimengoja wakuje, lakini nimeshangaa ni kwa nini hawajakuja. Ndio maana nimewapikia ugali mingi na samaki. Niko na njaa, unisaidie ugali. Na kweli alikuwa na njaa. Akakatia ugali akamwekea samaki. Na mama akasema wacha mlango ikae wazi ili huyu jamaa yani ni nafasi ile inaitwanga ya panya, akisonga kidogo kula ajiendee. My friend, huyu alianza kula ugali pole pole, akaambia samaki ni tamu. Ambia nimenunulia watoto, lakini sasa wewe kula. Na mwenye amenunua samaki ako ndani ya gari. Baadaye changili nyingine naye ikapita hivi, ikaona taa ikiwaka, Mlango iko wazi. Akasema akakimbia kwa duka akanunua nyama, akanunua na mkate na vitu vingine, na akakuja ili imsaidie kuingia kwa hiyo nyumba. Vile alifika akaingia zote na kuingia, anaingia na tabia mbaya, anasikia tu mwenyewe, ah, bora sana mama bura, habari mzee, mahali utokako mzuri, okay. Unajua mama nani tumemzoea nini nini nini, ndio mama nani, habari mzuri, eh. Sasa sikiza, nimetoka kazini nikafika kwangu, na vile nimefika kwangu nikapata mama mkwe na wasichana wako watatu wamefika, na hakuna mahali watalala. Nikakumbuka unakuanga na chambi, sababu amerusha macho ameiona kwa ukuta na huko ndani nani, utafanyaje? Bwana asifiwe. Utafanyaje? Tabu juu ya tabu nyingine. Mama akasema sasa mimi nimekwisha. Mzee akamwambia umpe chambi, mpe tu chambi, sababu amekuja huyu ni mwanaume, ukiona ameomba wewe mpe chambi. Hakuwa na lingine. Uzuri ni ile kataa iliyowekwa inawekwa kando. Alipita na ujuzi na akapiga na akapiga teke kakaenda huko, kakasimika. Sasa giza ikaingia kwa nyumba, akamwambia changi ndio hiyo hapa. Wajana kufika hivi. Wakaenda chini kama mzigo, pum. Jamaa akasimama kuna umenisaidia, akachomoka akaenda. Changiri akasaidia changiri ingine. Ule mjamaa alifika akapaki na mambo mangapi? Akaambia Mungu, nyumbani mama anajua mimi niko wapi meeting. Na mahali niko sasa ni kwa jambi ndani. Alikuwa anaweka, unajua masikio inakuwa sensitive. Ule jamaa anapoendelea kukula, kama kitu ingemwambia mama nani, wapi ile panga yangu? Huyo ameanguka nje chini na kusimika mara moja. Sababu usikie wapi ile panga yangu na uko kwa jambi. Wewe utapona. Mara moja chini na tumbo ipasuke. Sababu sasa unajua panga na niko kwa jambi. Ama amue tu mbio, akisikia panga achomoke na jambi. Mungu alimsaidia sababu alikuwa anaomba. Anasema Mungu ukinisaidia tu leo hii nitoke hapa kanisani. Break ya kwanza kanisani. Iko wengine wako hapa kanisani. Mungu ukinisaidia tu nitoke kwa umaskini, next day mali yangu yote tutashare na wewe. Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Wamama wengine ni waajabu. Kuna my auntie. Msitake kujua tu ni wa wapi huyo, lakini neno kuu ni kwamba she was my aunt. Mzee wako alikuwa mwalimu. Pendo ya nyumba kitu ya maana sana, kuheshimiana na kuwa wazi. Sasa siku moja watoto walifukuzwa shule, school fees. Mzee akahangaika, hana pesa, amezunguka, amezunguka na mshahara ilikuwa haijakaribia. Akaenda akaambia mama nani, si mnakuanga kwa hii chama, tafadhali si ungeenda hapo uniombee pesa kwa niaba yangu, end month nitalipa. Akaambia hapana, huko hawezi wakupatia, hapana, huko hapana. Mama nani, tafadhali enda tu uambie ni mimi nimesema. Sisi hata hatujui na wazee. Mzee akachomoka akaenda kwa jirani, mama mwingine akamwambia, unaweza nisaidia? Akamwambia nini? Mke wako siku ni tatu ako na 100 alipewa juzi na chama, ni siku 3 zime. Kumbe mama yuko na pesa kwa nyumba. Mzee hapa anahangaika. Mzee akarudi nyumbani akasema, sasa kumbe hii nyumba kuna pesa na sijui. Kaambia mama, hii nikipima vizuri ni kama kuna pesa kwa hii boma. Pesa gani? Pesa gani? Ha? Ha? Pesa gani? Wewe mzee umeharibika. Mama akarudi pole pole akaenda shughuli zake. Mzee akaingia kwa kitanda akalala. Akawekelea simu yake hapo juu. Kugeuka akaikonga bahati mbaya. Ikateremka moja vururu, ikakonga kulikuwa na kamtungi hapo, kamkebe. Akaanguka akasema, sasa simu yangu imeanguka, imeangukia nini? Akachomoka akachukua tochi akatafuta kupata, akapata kamkebe. Kamewekwa 99,000. Akasakua kwanza, akasakua, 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 akamaliza. Akarudisha na akaweka pale. Akarudisha mahali ilikuwa akaweka. Kaenda. Karudi akaambia mama, kitu inaniambia uko na pesa. Wewe nisaidie pesa watoto waende shuleni. Wacha watoto wasianze kuhangaika hapa na uko na pesa. Mama akamwambia, pesa gani? Pesa gani? Akamwambia wacha niende kwa jirani nitafute pesa. Akapanda kuenda juu. Mama akaona hapa hii pesa ni kama inaweza. Hii mzee alikuwa amelala kwa hii kitanda. Mama ameichungulia. Akaenda pale. Akatoa manoti yake akasakua akasakua akaona iko tosha, iko sawa. Akachukua akaweka kwa, alikuwa na kikapu kingine akaweka hapa ni kama anaenda mahali. Akabeba kachembe kingine kadogo hivi. Wakisii wanaita ige sidi. Akateremka. Sasa mahali mzee huko, mzee akamuona akiteremka, naye akapita kando. Mama mpaka huko chini kwa miti. Kaingia ndani kidogo kidogo akaona, akachimba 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 akachimba. Akaweka akafunga vizuri, akaweka pale akafunika, akajifanya anaenda kupalilia marauoni hapo, akachomoka kwa mahindi akarudi nyumbani. Vile alienda, mzee naye akazunguka huko. Yeye unajua alifanya kazi rahisi, haikuwa kazi ngumu sababu tayari ishachimbwa. Yeye aling'oka. Toa mchanga, kung'orota kuja akafunga noti akaweka hapo. Kaambia mkebe, wewe jipotee. Mkebe ikaenda, kawacha ikiwa. Yeye akaenda. Akaenda akatokea juu. Kaambia mama, ambia watoto wajipange waende shule. Umepata pesa? Wewe waambie wajipange watoke. Na ujue hapa budget hakuna, sukari hakuna, chumvi hakuna, sabuni hakuna, kila kitu, hata nini unga iliisha jana. Akaambia piga budget yako twende. Wakatoka moja kwa moja. Akampa mama 20,000. Mama akafanya shopping, akanunua mpaka viatu. Akatengeneza mpaka nywele. Akanunua mafuta, kila kitu. Mama akasema sasa mzee yuko sawa. Wako na pesa. Mzee akaenda shuleni akalipa mwaka mzima watoto wote. Pesa zikaisha. Karudi akamwambia sasa imeisha. Mama akaridhika zake zimefanya nini? Za mzee zimeisha, yake iko safe. Yani kangoja siku chache. Kaona hii mzee sasa amesahau. Na unajua Biblia inasema mahali yako iko ndio akili yako nini iko. Ndio maana Biblia ikatuambia wekeni hazina yenu wapi? Mahali akili yako iko itakuwa huko, sababu mahali yako iko. Mama akachomoka. Hakubeba ile kachembe, akazunguka hivi, angalia mzee. Mzee akamuona. Akajua huyu leo ni ile pesa anaendea. Mzee naye akachukua kambuzi, akaanza kuteremsha hivi kando kando, ni kama anachunga tu. Mama akaingia pale. Akatoka kwanza, akashinda mifuko ilikuja ikatoa toa kuangalia, akaanza kushika nywele. Shetani! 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 Mzee akamuuliza, "Shetani, kuna shetani hapo? Wacha kuniuliza. Shetani! Siku tu. Ha? Shetani! Shetani!" Mzee akamwambia, "Umekutana na shetani hapo, mbona unachuna nywele mara matawi? Wewe unasumbua. Shetani! Wewe sababu 100,000 karibu 100 imefanya nini?" Na akwambia mzee ameweka wapi? Akaambia hapana, mama. Mama sababu pressure ilikuwa imepanda. Ah ah. Wacha kusumbua, sungebeba ile kachembe. Anajaribu kumkumbusha ile kachembe aliendanga na sungebeba ile kachembe. Kachembe gani? Wacha kusumbua. Akaambia hapana. Ile pesa uliweka hapo, ni mimi ndio nilichukua tukalipa shule. Ndio ile nimekupa ukatengeneza nywele na viatu na tukakula shopping nyumbani. Nitakulipa. Haleluya. Mama siku hiyo akajua kumbe ni kubaya namna hii. Yaani mzee ni pepo. Uwazi kwa nyumba ni kitu ya maana. Ukiwa wazi kitu ya maana na upendo. Alafu mkimaliza upendo, tuweke imani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Nikimalizia juu ya imani, mama moja alikuwa sehemu moja, alikuwa na mzee wake, alikuwa anapenda kanisa sana, kila siku ya Jumamosi kanisani. Mzee wake akawa anamwambia usikanyage hiyo sabato. Wakamsumbua kwa hiyo familia, lakini alikuwa amekaa ngumu. Akaandikiwa mpaka viboko, akitoka kanisani anapokea kiboko na watoto wake analala. Jumapili mpaka Ijumaa wanafanya shughuli yao. Naye alikuwa anampenda Mungu wake kwa nguvu zake zote na kwa moyo wake wote, na alikuwa anamwamini. Akasema hata kama ni kuniua, Mniue, lakini Mungu sifanye nini? Simwachi. Sasa siku moja akawa naomba, anasema, huyu mzee nitafanyaje hata yeye ageuke? Akaambia Mungu, mbona mimi nateseka sababu yako? Mimi nakutafuta kila siku ya Sabato na kila siku, lakini wewe unisaidie. Ndio hata Yesu ya leo tu anasema tunapopitia machungu, Mungu yuko wapi? Mungu akamwambia niko pamoja nawe. Mama akawa anapitia yale machungu, akawa analia. Sasa siku moja Mungu akamjibu, ombi la kwanza. Unajua kuna wazee wengine wamesumbua wamama nyumbani. Mpaka mzee akikuwa tu na malaria aende hospitali au alazwe tu huko. Nyumbani wanasema sasa leo wacha tupumzike. Hata mtu akiuliza mama mzee anaendelea hospitali, anasema wacha akae kae kidogo, sababu hata this time round nyumbani kumekuwako na watu wamepumua. Ule mzee alienda, alipokuwa anavuka mto, kwa bahati mbaya ama mzuri, akaanguka maji ikamuua. Boma mama akatulia. Mama alilia sana sababu amempoteza mzee mwenye alikuwa anampenda na anampea viboko. Bwana asifiwe. Mama, hata mkipigwa mnalilia Mungu hapo. Halo? Mama, halo? Hata mzee akikunyorosha, wewe lilia tu Mungu. Mzee wakamweka kaburi. Na hiyo familia ilikuwa na mandugu wengi. Wale wakiona mtu amewachwa kwa mjane, wanataka kumfukuza. Walimsumbua. Wakaambia ame kwa boma, wakampeleka kwa mlima juu, akae huko na watoto wake watatu. Mama bado machungu mengine, mzee ameenda na amefukuzwa, akatengeneza nyumba ya makaratasi. Akawa anaishi kwa hiyo nyumba. Alipokuwa anaishi kwa hiyo nyumba, kazi yake Jumamosi kanisani, na mahali alikuwa anaenda kanisa ni mbali sana. Akawa anaenda. Alipofika kanisani, wito ikafanywa. Nani ako na ombi maalum? Kainua mkono juu. Akasema, Pastor, mimi niko na shida. Mahali mzee wangu amekufa na mahali nimewachwa, mahali niko siwezi lima nitoe chakula. Naomba tu huyu Mungu ambaye nimempigania kila siku na nampenda na namtafuta kwa nguvu na kwa bidii, aniondolee mlima na mimi nikae mahali pazuri. Imani. Watu waliposikia anasema Mungu aondoe mlima na hapo mlima, wakasema sasa huyu naye amecheza, hii imeenda sana, hii imeenda beyond. Mama ikawa sasa sabato baada ya sabato anainua mkono juu anasema mniombee Mungu atoe mlima. Ikaenda miaka 3, miaka 4, mwaka wa 5 Mungu akamtembelea kwake. Siku kama ya leo ya Sabato ilikuwa siku ya Pasaka. Watu wakapita kwake, mbaya walikuwa wanatafuta mawe ya kujenga barabara, ya kutengeneza kokoto na lami. Wakaenda kwa chifu, wakaona mlima mzuri sana, mlima mzuri ambayo iko na mawe makubwa makubwa. Wakaongelesha chifu, akamwambia siku akaambia ndio hiyo, huyu mwenyewe tutamuongelesha. Wakasema tuende ndio. Walipofika kwake ikiwa Sabato, na siku hiyo ilikuwa ya Pasaka. Naye sasa walikuwa wanaendelea kuomba, anasema mimi mniombee tu siku ya leo tunapofunga mwaka, Mungu anionekanie hii mwaka mwingine nisiendelee kupita yale ambayo napitia. Wale watu wakafika kwake wakiwa wa China, wasee wa mtaa na chifu. Wakamtafuta siku ya Sabato hawakumpata. Wakaulizia ulizia majirani, wakaambiwa huyu mama siku ya leo mwezi mkampata. Anaamkanga anaenda barabara hii na mtamuona jioni kabisa, karibu saa 12 saa 1 ndiye anaingia na watoto wake. Lakini siku ya Jumapili mpaka Ijumaa anaendanga njia hii. Wakasema sasa tafadhali kesho mkimwona mwambie asiende, atungoje ama akuje mpaka kwa chifu. Alipofika jioni aliingia tu kama kawaida na hakupata mtu wa kumwambia popote ni nani. Asubuhi na mapema wazee wa mtaa wawili na jirani mmoja wakaingia, wakampata akiwa nyumbani. Mwambie habari mama mzuri, tumetumwa na nani? Na chifu, anakuhitaji huko.
Mama akili yake ikamtuma, okay, mzee alikufa, hao watu wamenikimbisha, wamenileta hapa tena, wamepanga sasa kunitoa hapa wanifukuze, ndio maana wamenipeleka wapi? Kwa chief. Kaambia mama, twende tu vile huko iko. Mama akasema ile kitu atafanya, avalishe watoto ile manguo imeraruka, yeye akavaa ile na akaanza kuimba wimbo ambaye ni namba 1 2 3 4. Inaimbaje namba? Umesumbuka. Akaanza kuimba hiyo. Umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako, tayari yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu. Mama anapoendelea kwenda analia machozi akiimba hiyo wimbo, nimeteseka namna gani, leo hii inatolewa kwangu napelekwa kwa chief, sijui nimepata. Akiwa anaendelea kuimba, anaenda polepole, au wamuongeleshi wale amewekwa katikati, anaimba huyo wimbo ikashika na watoto. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, lemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Anapoenda analia machozi. Alipofika kwa chief, wakakaa hapo, kulikuwa na watu ndani. Dakika chache akaambiwa ingia ndani. Aliingia akiwa ana huzuni moyoni, aliingia akiwa anatokwa na machozi, akiwa anataka kuambia chief, tafadhali msinitoe kwangu, maana hapa ndio nimeona nimebaki peke yake. Lakini alikuwa amemwambia Yesu, tangulia kwa huyo chief. Alipofika pale, chief akamwambia, mama, habari yako mzuri, ni tumekuita hapa sababu tuna habari njema kwako. Mama akasikia ni habari gani hiyo? Yeye ametega sikio, ni habari gani hii? Nimeitiwa kwa chief na hapa naangalia kando kando, naona wasungu wasungu, ikiwa ni Wachina nini nini fupi fupi. Sasa ni nini? Ni nini inaendelea? Ambia serikali ya Kenya imepea contract hawa. Walikuwa wanatafuta mahali wanaweza pata mawe, na walipokuwa wanatembea wakaona hiyo mlima ya kwako. Kitu ikamwambia katai, ile mlima yenye nilikuwa nikiambia Mungu leo imeguswa. Sasa wanakuomba kwa unyenyekevu, kama unaweza kubali wakutoe hapo kwanza, wakupatie shamba nyingine nzuri na wakujengee nyumba safi, ukae pale, na hiyo mlima wakibomoa, sababu ilikuwa karibu eka 10, tena hiyo shamba itakuwa yako. Hakungoja kusema wange nini, alisema wangekuwa wameshaenda kuchukua, hata singoji mambo mengine, waambie wachukue. Mungu hutenda. Ukimwamini Mungu kila kitu inawezekana. Waling'oa, walimchukua, wakamjengea nyumba safi, wakamweka huko, wakambadilisha maisha kutoka ile maisha ya shida, wakamweka naye akanyamaza kimya. Wale wakabomoa hiyo mlima, na kila siku alikuwa anaenda kanisani mpaka amepandikwa majina kamlima. Kila siku ya Sabato yeye hakuonyesha, alirudi kwa ile mavazi yake tu na anaenda na mguu na anaishi mahali pazuri, hakutaja. Nainua mkono anasema, mniombee Mungu atoe mlima. Akirudi jioni anaona imeripuliwa kweli kweli, imepigwa mamaruti hapo, kanyoroshwa. Baada ya mwaka mzima shamba ilikuwa imebaki ni shamba safi.
Na anatuma pesa nzuri. Akasema sasa leo niko na shukrani. Leo niko na shukrani. Before nipeane shukrani niko na ushuhuda. Ilikuwa ni siku ya kufunga Pasaka. Kukula sadaka. Kuinua, nani yako na ushuhuda akainua. Watu wote kwa mama, vijana, wazee wakiona wanagusana nasema nani? Kamulima. Mpaka wenyewe wanasema hata huyu naye hapo, yaani kila siku yeye hawezi ona. Akasema leo niko na habari njema. Habari ni gani? Ile mlima tumekuwa tukiombea Mungu ameitoa. Watu wakasema haleluya. Mungu ameitoa. Iliendaje? Akatoa historia, watu walilia machozi. Walifanya plani wakaenda mpaka huko na wakaona. Na hii kanisa yenye walikuwa naye ilikuwa ni ya mabati na ni ya mchanga. Kaambia sasa sababu Mungu amenibariki, sasa nijenge kanisa kubwa hapa iwe kumtukuza. Bwana asifiwe. Kwa imani mambo yote yanawezekana. Wewe una imani? Wewe uko na imani? Watu wote wanaweza kuwa wako hapa wako tayari kwenda mbinguni, lakini pengine ni wewe tu mmoja, wewe tu mmoja mwenye uko hapa ndio Mungu anataka wewe peke yako, wachana na wengine. Kuja hapa mtafute Mungu kwa nguvu zako, kwa uwezo wako wote, na kwa akili yako yote. Yule mama alisaidika namna hiyo na alihubiri kwa watu wengi, ambaye sasa hiyo kanisa inasimama sehemu inaitwa Kapkaigai. Tena hapo Kapkaigai usikie inaitwa sasa mpaka siku hizi inaitwa Mlima. Huku huko na ameweka ingine inaitwa Mlima. Mlimani Central Church. Sababu ya mama mmoja ambaye alikuwa na imani. Kwa hivyo sasa wewe unapitia machungu, unapokuwa na shida unampelekea nani? Ni wangapi saa hii wako hapa? Sasa hii utashangaa hapa masimu hapa hewani. Saa hii zinatembea, zinaenda huko bebe. Tuko karibu kumaliza, tuko jiko. Fanya haraka, tuko tunakuja. Badala umtafute Mungu kwa bidii, unatafuta mambo ya dunia. Ni wangapi pamoja nami wanasema kuanzia leo tutampenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na tutamtafuta kwa bidii? Niona kwa mikono. Mungu awabariki.